Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Kajala bwana.
Kajala Masanja.
Kajala anasema kwamba anatamani apate muda hata kidogo aweze kuelezea jamii ili iweze kumwelewa ni kwa nini yuko jinsi alivyo.
Lakini huo muda ndo hana au hataki.
Sijajua sasa ana maana gani.
Kwa sababu unaelezea
Huo ni ujumbe wa kwanza ambao naanza kuwapa kama kionjo.
Kwamba watu wanamchukulia tofauti na watu yani jinsi alivyo na watu wanavyomchukulia ni tofauti kabisa, kwa sababu wanamchukulia wengine ni mwanamke ambaye ni mdangaji, si unajua zile, ni mwanamke ambaye yani anapenda wanaume, unaona. Lakini na watu wameshajiaminisha hivyo kwamba huyu hapa anamfundisha mtoto wake tabia mbaya, huyu ndo chanzo cha yeye mtoto wake kuharibikiwa, huyu ndo yeye anasababisha mtoto asisome shule vizuri, vitu kama vile, unaona. Lakini yeye hayuko hivyo, anatamani hata one day apate time aweze kuelezea mimi siko hivyo
Na anasema maisha yako pekee ni utajiri tosha kuliko kuaminisha watu kwamba kuliko kuaminisha watu.
kabisa.
Yaani maisha yako pekee ni utajiri tosha kuliko kitendo cha kwenda kuaminisha watu kwamba wewe
Mtajiri, mimi nina pesa. Kwa jinsi unavyoishi wewe ujikubali, na ndo utajiri wako tosha, na usitake kutafuta namna yoyote kuaminisha kwamba mimi nina pesa watu. Umeona? Unavyoishi tu, yani wewe show unazozifanya kwenda kwa labda unaenda hata unaenda vacation, unaenda sehemu. Kwa ile yale mazingira watu wataamini kwamba huyu jamaa atakuwa na pesa.
Anasema be happy, kuwa na furaha mpaka pale wengine watakapokuona wewe wajihisi furaha pia kwao.
Okay? Jumbe nzuri sana hizi.
Kuwa na furaha mpaka mwingine anapokutazama awe na furaha pia kupitia wewe.
Okay. Kupitia wewe. Sawa sawa. HATARI sana.
Shaza ni
Nimependa sana. Yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
vizuri bwana mtangazaji.
Jumbe nzuri ambazo kidogo zinatusindikiza siku ya leo, Jumatatu ya leo. Blue Monday. Tunasema sisi Blue Monday.
Kweli. Anasema kwamba usiache bwana opinion za mtu fulani zikaweza kukudefine wewe jinsi ulivyo.
Sawa.
Hizo ni baadhi ya jumbe tofauti tofauti za Kajala, lakini ujumbe kamili ambao tunataka kukusogezea leo ni huu ambao anasema kwamba kwenye harakati za kutafuta mwenza wa maisha ni bahati tu na sio ujuzi kama ambavyo inaaminika. Hii ni sawa na kwenda kununua nazi, huwezi kujua ubora wake mpaka ulivunje.
Kwenye harakati ya kutafuta mpenzi mwenza wa maisha yako sio ujuzi, ni bahati.
Sio ujuzi kama ambavyo inaaminika, ni bahati tu.
Kwa maana yake of course kabisa kabisa nakubaliana na yeye. Hakuna mtu ambaye unaweza ukasema kwamba huyu mwanamke huyu ndo wa kwangu, atakuwa na sifa zangu ninazozitaka.
Hapana.
La, yani unaweza kumfikisha ndani kumbe ndo pasua kichwa. Kwa hiyo kupata mwanamke ambaye ni perfect au kupata mwanaume ambaye ni perfect ni bahati tu, kama unavyoenda kuchukua umenunua nazi kumbe unachukua nazi bovu, umeangukia koloma. Na, ni unasema nini? Nazi nini koloma? Wanaitagaje? Kolona, koloma. Nazi bovu wanaitagaje yani kwa Kiswahili fasaha?
Nazi bovu.
Amna koloma, si umenunua si nazi koloma, si ni bovu yani. Kiswahili ndugu yangu.
Mimi siragi manazi.
Na Kiswahili hujui?
Kwa mimi siyafuatiliagi.
Kwa Kiswahili hujui.
Hata mke wangu si
Si mpenzi wa manazi.
ndoaga na dili na manazi.
Okay.
Mimi niko busy kutafuta hela.
Lakini hicho ni Kiswahili tu ndugu yangu.
So anasema kupata mwenza katika maisha yako ni mchezo wa kubeti.
Ni sawa kwa maana yake unaweza kwa watu waaminisha itakuwa sometimes utafute tafute, uendelee tu kutafuta.
Ndio nasikia unabinya binya nyanya.
Uendelee kutafuta. Unanunua bilinganya. Kwa maana yake unatafuta leo, unakaa na huyu, unaangalia mbona wewe aendelee na mimi. Unaachana naye. Sasa kuja kumpata sasa ni kazi sana. Ni kazi sana kuja kumpata ambaye ukamjua kwamba huyu hapa ndo mwanamke au mwanamume sahihi kwangu, ana sifa zote anazozitaka, ni mpole, ananijali, yani ni kazi sana kiukweli.
Yeah.
Kwa hiyo ni bahati tu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba watu wale kwenye kila mtu kwa imani yake huwa anaambiwa unapotaka kupata mwanamke au kupata mwanaume basi ingia kwenye maombi. Fanya maombi, swali sana, sali sana, muombe Mwenyezi Mungu aseme nataka kuwa, kwa sababu unakwambia mwanamke ndo anakuwa vile, yani ndo atakuwa anashikilia maisha yako. Kwa hiyo ukichukua mtu ambaye kidogo haendani na wewe, utapoteza, unaweza ikapoteza system ya maisha yako.
Alafu unajua kweli huo mchezo ni wa kubahatisha, na sio sisi tu maskini, mpaka matajiri.
Hakuna mtu ambaye ana
Angalia Diamond wanawake anaowapata.
Kwa
Anamleta. Ingekuwa labda ni kupata mwenza wa maisha ni mchezo wa hela, basi wakina Tanasha wangetulia.
Ya kabisa.
Lakini waliondoka.
Kwa mwanamke kumpata mbee waliondoka.
Kina Zari wangetulia, lakini waliondoka.
Kwa pia mwanaume naye kumpata ni kazi.
Mwanaume pia kumpata ni kazi.
Kwa Diamond kumbe
Inawezekana pia hao wanasema mwanaume kumpata ni kazi, lakini pia anasema wanawake kumpata ni kazi.
Kumpata ambaye ni yani tupo wengi.
Mwanamke kumpata ambaye ni perfect ni kazi. Kwa sababu Tanasha anasema Diamond ni mbaya.
Tupo wengi.
Diamond hajawahi kusema chochote. Lakini naye labda ana mabaya yake.
Kweli.
Anasema kwa sababu aliweza tu kuongea kitu kidogo tu kwamba hatuku match. Yaani kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavitaka mimi sivitaki. Kwa tayari hapo tayari umeshaona mchezo ni mgumu.
Kwa ni game ni ngumu sana kiukweli. Wazuri ni wengi lakini kumpata yani unaweza kumkutana hivi.
Wazuri ni wengi lakini kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndo balaa. Wengi waongo cheto mjini wamejaa utapeli sana.
Vitu kama hivyo.
Kweli ni wengi. Yaani ningekuwa naimba.
Hamna angekuwa anaingia mtu kwenye show hata moja. Kuna hata mmoja. Ingekuwa kama vile yani yeah, ungekuwa mbali sasa, ungekuwa mshauri vijijini kulima mbali, maana kumeshatoka mbali na mji.
Ningekuwa mbali.
Vyote ni mbali, yani by any means ni mbali. Yani vyovyote uamua sasa narudi zetu kwetu kijijini nikaendelee kukata mkaa wa enzi. Kwa hiyo ndo ungekuwa wewe. Kwa hiyo bana, kupata mwenzi of course ni process, sio system.
Lakini
Wanakwambia maisha ni process na sio system. Kwamba system ni kitu chochote ambacho kimeshatengenezwa. Ni mfumo.
kama ukitaka kuoa unaenda fanya hivi, unafanya hivi, unapata mwanamke.
Yeah, kipo yani kwamba kishatengenezwa, lakini unaambiwa kuoa ni mchakato, ni process. Lazima uanzie sehemu fulani, uanze hivi na hivi, utafute mtu, watu watamani
Na sasa hivi wanawake ni mabingwa kwa pretend.
mtoko.
Akikaa tu akamaliza hata mwaka mmoja, sasa pale anaachia makucha.
Sasa anaanza kuota chui. Chui. Anaanza kuota makucha ya chui kabisa, anaanza kumuona hapa hapa na kwa mesile.
Unasema ni wewe.
Kwa wewe ndio ulikuwa last year tulikuwa tunaongea hivi na tuna mipango gani? Mimi naongea mipango nani?
Acha kuniambia upumbavu.
Mipango mimi naongea mipango na mtu ambaye haueleweki eleweki. Mimi huyu aise, kumbe kashapata mwamba mmoja huko anamdanganya. Maana unajua wanawake japo na sisi wanatuluma, lakini wanawake wanashawishika sana. Yaani mwanamke kumwambia tu maneno.
Ni wepesi wa kushawishika.
Yaani mtu unakuta yupo hata kwenye city, nishe kusafiri mimi na mdada mmoja kwa mbele alikuwa amebeba katoto, anatoka sehemu moja nenda sehemu nyingine.
Sawa kabisa.
Kwa unaomba kusafiri ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa katika harakati alikuwa amekaa na mwamba, yule mwamba akawa anamsemesha maneno fulani vya kumtongoza. Yule mdada aliingia kingi. Nikaona sasa anazidi kueleweka kabisa, afu naona ana mtoto, afu mkutania kwenye gari, maana yake anataka sikujua kama ni mke wa mtu, lakini kwa sababu kuna watu wengine ambao ni masingomaza ambao na watoto pia.
Yeah.
Lakini kwa haraka haraka nihisi kama vile ni mke wa mtu yule kwa sababu ana mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo unaona vile sawa nini, na walishukia njiani. Huenda yule mdada alikuwa anaendelea na safari, lakini walishukia njiani yule mwamba. Kaona sasa usaliti tayari.
Wakaenda kufanya yao.
Maana yake waenda kutimiza walichokidhamiria kwenye city walikuwa wanaongea. Wasaliti sana.
Bwana, kaka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.